Hebu ngoja niwaonyeshe kitu. Wangapi wanajua tarehe zao za kuzaliwa?
Let me show you something. How many knows their birth date?
Nyosha mkono vizuri.
Raise your hand very well.
Nyosha mkono vizuri.
Raise your hand very well.
Nyosha mkono kama unajua tumezaliwa tarehe ngapi.
Just raise your hand if you know your birth date.
Shusha chini.
Bring it down.
Wangapi wanajua tumeokoka tarehe ngapi?
How many knows what day they were born again? How many? How many?
Angalia.
See this.
Wangapi wana tarehe nimeokoka tarehe fulani?
How many have the day that they were born again? Look at this. See this.
Leo mtaokoka upya.
Today you'll be reborn again.
Simuokoke? Maana kama hujui tarehe ya kuzaliwa mara ya pili, huwezi kuokoka.
Be born again. Because if you do not know the date of your new birth, you can never be born.
Sababu kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho, na roho ndio itiayo mtu uzima, mwili haufai kitu.
Because what is born of the flesh is flesh. Of the spirit is spirit. And the spirit what empowers the mind, the spirit, the flesh is nothing.
Kama hujui tarehe ya kuzaliwa,
If you do not know the day that you're born again, you can never have the assurance of being born again.
huwezi kuwa na uhakika wa kuzaliwa mara ya pili. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Shetani kinachomuumiza ni vitu vingapi?
What the devil bothers him is to the day that you're born in flesh, and the day that you're born again.
Ile siku uliozaliwa kimwili na ile siku uliozaliwa mara ya pili. Tarehe. Kwa sababu ukizaliwa mara ya pili, siku ile ile unahesabiwa haki ya kuwa mwenye haki.
Because when you're born again, the same day you're counted righteous. To be righteous.
Siku ile ile unahamishwa, unakuwa na utambuzi mara mbili wa mwili na roho.
The same day you're transformed, you have the recognition, double recognition of the flesh and the spirit.
Ukiona shetani anamuogopa mtu,
When you see a devil being scared of a man, they are scared of the origin, birth origin.
anaogopa ile asili yake ya kuzaliwa. Kwa maana wana wa Skewa walipigwa ngumi, walimwambia tunamjua Paulo na Yesu, nyie ni nani?
That's why they were beaten. They say, the demons say, we know Paul, we know Jesus, who are you?
Hebu inua mikono yako juu, sema yote yatawezekana.
Raise your hand and say, all will be possible.
Haya, unajua sio kitu kigumu.
Yes. You know, it's not a hard thing.
Unachukua tu daftari unaandika
You just take a notebook and write it down.
tarehe ya kuzaliwa. Kama ulikuwa hujui andika leo.
My birthday. If you do not know, write today.
Leo unaokoka.
Today I be born again.
Sio kesi. Nyanyua mkono juu tuombe toba.
It's not a case. Raise your hand. Let us lead you to Christ.
Nyanyua, kama hujui tarehe ya kuzaliwa mara ya pili, nyanyua mkono wako juu tuombe maombi ya toba.
If you do not know your birth date, raise your hand. Let us.
Haujui tarehe ya kuzaliwa mara ya pili, nyanyua mikono yako juu tuombe maombi ya toba.
You do not know the date of you to be born again. Raise your hand. Let us pray.
Sema, e Bwana Yesu,
Say, oh Lord Jesus,
ninakuja mbele zako
I come before you onto your altar.
katika madhabahu yako, ninaomba rehema na toba, unisamehe kwa makosa ninayojua na makosa nisiyojua.
I ask of your mercies and repentance. Sanctify me for all the iniquities that I and the sins that I do not know.
Unisamehe kwa kosa na makosa niliyorithi kwenye damu iliyonileta duniani.
Forgive me by the mistake and the iniquity that I've inherited unto the blood that has brought me on earth.
E Bwana Yesu, unisamehe kuanzia leo.
Oh Lord Jesus, forgive me from today.
Futa jina langu katika hati ya hukumu na kitabu cha hukumu.
Wipe out my name from the certificate of judgment and the book of judgment.
Uandike majina yangu katika kitabu cha uzima yenye alama ya washindi.
Write my name in the book of life, the mark of victory.
Kuanzia leo na kuendelea, nimeokoka.
From today to continue, I am born again.
Mimi ni raia wa ufalme wa mbinguni kwa jina la Yesu.
I am a citizen of heavenly kingdom. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tayari.
It is done.
Andika kuanzia dakika hii.
Right from this minute.
Mimi ni fulani, nimeokoka tarehe fulani, Yesu ni Bwana.
I am so and so, I am born again. Jesus is Lord.
Sema amen.
Say amen.
Na Mungu akikupa neema nitakubatiza.
When God gives me grace, I'll baptize you.
Sisi ni raia wa mbinguni.
We are the citizens of heaven.
Ni lazima tushinde mabaya katika jina la Yesu.
We must conquer in the name of Jesus.
Mwangalie jirani yako, mwambie lazima ushinde mabaya.
Look at your neighbor and tell them you must conquer evil.
Andika hiyo tarehe. Nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
I am given authority in heaven and earth.
Nitakayemuongoza toba ataokoka.
The one who will lead to Christ will be born again.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.